Mkuu wetu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye leo na kaimu mkuu wa mkoa wa Arusha, waheshimiwa wabunge, kamati pamoja na wabunge wetu wenyeji, mbunge wa Meru, mstahiki meya, katibu mwenezi kwa niaba ya chama, katibu mkuu na watendaji wote wa serikali walioko hapa, kamati zetu za ulinzi na usalama, wenyeji wetu. Nimekuja hapa kukagua ujenzi katika uwanja wetu huu wa kisasa. Nianze kwa kusema sikusudii kutumia dakika nyingi kwa sababu tumekutana kazini, tunataka tuwaache muendelee na kazi. Lakini hata hivyo niseme mambo matatu. La kwanza, ndugu wakandarasi pamoja na vijana wetu uliyetoa maelezo, tunakushukuru sana, mmetoa maelezo mazuri, tumepata picha kamili ya jambo linaloendelea, na nipongeze kwa hatua ambayo imeshafikiwa. Tunashukuru sana, maelezo yamejitosheleza. La pili, ndugu zangu wananchi wa Arusha, wakandarasi, vijana wetu mlioko hapa mnaoshughulika na kazi hii, niwaletee salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anatambua kazi inayoendelea na anathamini sana mchango wenu. Hongereni sana, alinituma niwafikishie salamu hizo. La tatu, nitoe maelekezo kwa mkandarasi na wasimamizi wa mradi kuhakikisha kila fedha inapolipwa kwa mkandarasi, fedha hiyo inapolipwa pasiwe na deni wanadai vijana wetu wanaofanya kazi huu, subcontractors, vibarua, wafanyakazi wanaofanya kazi zote, mnyororo wote wa kazi unaofanyika hapo. Fedha ikishalipwa inayokuja kwenye mradi, muhakikishe kila anayehusika na shughuli humu ndani ya huu mradi na yeye analipwa. Na yasema haya kwa sababu umekuwa ukitokea utaratibu mbaya ambao haukubaliki wa serikali kulipa fedha inayokwenda kwenye mradi, alafu wakandarasi hawawalipi wale wanaofanya kazi katika mradi husika. Unapita eneo unakuta mradi wote ulishalipwa fedha yake, lakini kuna vijana wamefanya kazi wanadai, kuna mafundi wamefanya kazi wanadai, kuna subcontractors wamefanya kazi wanadai. Hili halikubaliki. Tunataka kila fedha inapolipwa msimamie kila ambaye ana mkataba wa kufanya kazi humu, kila ambaye anafanya kazi na yeye apewe haki yake. Na nimeendelea kuwatahadharisha wakandarasi wale ambao watakiuka haya maelekezo, tutawapiga blacklist, hawatafanya kazi yeyote ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hili lipelekeni, waambieni, na najua wameshajua jua Kiswahili watakuwa wanasikia. Kwa kuwa fedha hizi ni kodi za Watanzania, hatuwezi tukawa tunawapa fedha za walipa kodi wa Tanzania alafu watoto wao wakawa wanakaa wanahangaika kudai madeni huku kazi wakiwa wameshafanya. Hii haikubaliki. Na tena ndugu zetu, watu waseme kwa ubaya, wapo wakandarasi wengine wa kutoka ni wageni, wa kutoka nje ya nchi. Serikali ikiwacheleweshea malipo wanaweka na riba. Wao wakishalipwa wanawacheleweshea mwaka mzima wakandarasi wazawa na barua na mafundi na wengine wanaofanya kazi. Sasa hili halikubaliki. Kwa hiyo nimeisemea hii kama sehemu ya maelekezo kwa kila mradi na mradi huu ambao na wenyewe unaendelea, ambao una vijana wetu wa Tanzania wanafanya kazi mbalimbali. Ola mwisho, mimi niwatakie kila laheri Ndugu zangu, tuendelee na kazi. Nilisema sikusudii sana tutumie muda mwingi hapa kwa sababu tuko kazini, lakini nimeona na hapa siku hizi hata nikienda msibani watu wanakuja na bango wanataka niwasikilize. Sasa tutakuwa na mkutano kule, labda tuchukue wawili tu au watatu kwa uwakilishi.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.